Man ala jariyataini hatta tablugha jaa yawma alqiyamati ana wa huwa kahatain wa dhamma asabi'ahu. Mtume anasema yoyote atakayewasimamia vijakazi wawili, watoto wawili wa kike, kuwasimamia, kuwalea kwa malezi bora, wawe ni wako ama wengine, Mtume anasema utakuja siku ya Kiyama, mimi na yeye mtu huyo tuko hivi sambamba. Yaani Mtume anatupa ofa ya kuwa na yeye peponi kwa sababu ya kuwalea tu watoto wa kike. Muislamu huyu aliyeahidiwa pepo kwa sababu ya kuwalea watoto wa kike, atawezaje kumdharau mwanamke? Atawezaje kumnyanyasa mwanamke? Atawezaje kumnyima mwanamke haki yake wakati Uislamu wake unamwambia maneno haya?